Naamini wapo.
Amen.
Hakikisha mkae kwenye viti, mnakaa kwenye viti sambamba na watu watakavyokuwa. Wakiongezeka mnaongezeka kujitanua, wakibaki na nyewe mnabaki hapo. Amen, amen, amen.
Amen.
Tutajifunza kidogo, lakini tuna muda mwingi wa kuomba.
Amen.
Kama ni kuhubiriwa, najua tumehubiriwa sana mwaka mzima. Leo tunachohitaji, tunahitaji tumwambie Mungu asante kwa namna alivyoshughulika na maisha yetu.
Haleluya.
Inawezekana si unanielewa kitu nazungumza. Shetani asingependa kutuacha tuwepo, asingetuacha tuwepo.
Kabisa kabisa.
Na hakuna mtu duniani ambaye hana vita.
Ndio.
Hata kama ukifikiri hana akili timamu, na yeye ana vita.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu humpigania mtu. Na kwa sababu hiyo tunayo sababu ya siku ya leo kumwambia asante kwa kazi kubwa aliyoifanya tangu Januari mpaka leo Disemba.
Amen.
Mwaka huu ulikuwa mwaka wenye changamoto.
Ndio.
Mwambie jirani yako changamoto. Wametafuta Kiswahili kizuri sasa. Kusema changamoto huwezi ona vizuri. Tufikie Kiswahili kizuri kabisa. Ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na matatizo mengi.
Ndio.
Si hicho tu, lakini ni mwaka ambao tulikuwa na hofu nyingi.
Ndio.
Mojawapo mimi, sijui wewe. Mimi ukiniuliza kuna hofu nini? Sikiliza. Corona ilipokuwa inaanza sikujua kama hivi nitapenyeza katikati, maana nasema inaenezwa kwa njia ya hewa. Na huwezi kuishi bila kuvuta hewa.
Ndio.
Lazima utavuta. Hivi nitapenyeza kweli nitafika Disemba?
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine unaona karibu na wewe wanasema mwenzako ana corona hapa. Unatamani unapita njia ile, labda upite njia nyingine. Unatamani pengine uanzishe mahali kwa kupita uache kule. Unashangaa na huku nako wanasema. Lakini sivyo, kuna vitu vingi ambavyo tumepitia. Mara misiba, mara sijui nini, mara kimetokea hiki, wapendwa wetu wengi tulikuwa nao hawapo.
Ndio.
Na wengine walikuwa warembo zaidi ya wewe.
Haleluya.
Na wengine walikuwa watanashati zaidi yako wewe.
Kweli.
Kama wangekukalisha wewe na hao, sikiliza, pengine wao wangepita, lakini wameondoka, hawapo.
Kweli.
Na wengine walikuwa na akili zaidi yako. Walikuwa na akili sana sana, akikaa darasani zinasoma, unakuta za kwako ni kama zinagoma, za kwake zinasoma, lakini hawapo, hawapo.
Kweli. Kweli.
Ashukuriwe Jehova Nisi El Shaddai, yeye aliyefanya matendo makubwa ya kututoa kule tulikotoka na kufika hapa.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Tunayo sababu ya kuimba na kusema Ebeneza.
Kabisa kabisa. Haleluya, haleluya.
Tunayo sababu ya kuinua na kusema asante kwa sababu wewe ni Ebeneza.
Amen, amen. Amen, amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tuna kakichwa kadogo ambako tutakazungumza kidogo.
Ndio.
Utanisaidia kumsemesha jirani yako ili kakae. Mwambie vuka ng'ambo.
Vuka ng'ambo.
Msemeshe tena, mwambie vuka ng'ambo.
Vuka ng'ambo.
Ndio kakichwa ambako tutakazungumza.
Amen.
Msemeshe tena, mwambie vuka ng'ambo. Tafuta mwingine wa nyuma yako, mwambie vuka ng'ambo. Tafuta tena mwingine wa kushoto kwako, mwambie vuka ng'ambo. Halo, saa ya kuvuka ng'ambo imefika. Msemeshe tena, mwambie saa ya kuvuka ng'ambo imefika. Msemeshe tena, mwambie saa ya kuvuka ng'ambo imefika. Haleluya, haleluya. Unajua saa ya kuvuka ikifika imefika. Haina kusema mimi nitakaa hapa hapa. Hapana, saa ya kuvuka ikifika ni kuvuka. Mwambie uwe tayari kuvuka ng'ambo.
Amen. Amen.
Marko 5:1. Marko 5:1. Mwangosi utanisomea Marko 4:36 mpaka 37.
Amen.
Mwangosi atanisomea Marko 4:35 mpaka 37, lakini mimi nitasoma Marko 5:1 mpaka 5.
Amen.
Naamini tumeandika Marko 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Biblia inasema hivi: wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo chafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikatakata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Mwangosi.
Marko 4:35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu juu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Ndio.
Naye mwenyewe alikuwapo katika sheti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari kumtii?
Bwana Yesu asifiwe. Hii mistari huwa naisomaga muda mwingi tu, lakini leo nimejifunza kitu cha pekee nikiwa namuuliza Roho Mtakatifu, leo tunavuka mwaka tunaenda ng'ambo nyingine, nini unataka kutufundisha? Inawezekana hiki kipande nikikiachilia kwako na wewe kitakufundisha. Na leo sitazungumza hasa yule Mgerasi kwa tabia zake. Kuna kitu nataka uone ng'ambo tunakovuka, unaweza kukutana na kitu gani, na ng'ambo ulioko inawezekana ulikutana na mambo gani. Hapa katikati pana mstari ambao ni lazima tupite, lakini unapopita mstari kwenda mstari mwingine, au unapopita siku kwenda siku nyingine, au unapopita mwaka kwenda mwaka mwingine, kuna mambo unaweza kukutana nayo, na unaweza ukatoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine, unaweza kukutana na mambo. Biblia inasema walipokuwa wakivuka ile ng'ambo ya nchi ya Wagerasi, maanake kule walikuwa wanakaa Wagerasi. Sasa nimekuwa namtafuta huyu mtu, sasa yeye alikuwa jina lake nani? Jina lake mimi sijalikuta. Kwa hiyo nami nikampa jina hilo hilo kwamba aliitwa Mgerasi. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ndiko alikokuwa anakaa. Na Biblia inamsema vizuri, inasema jamaa yule alikuwa anapenda kukaa makaburini. Kwa namna hiyo hiyo inatuonyesha ile nchi ya Wagerasi ilikuwa nchi ya namna gani, kwa sababu haiwezekaniki mtu akaacha kukaa nyumbani kwake akaanza kukaa makaburini. Maana yake ile nchi kuna vitu ambavyo watu walikuwa wanafanya, lakini haviwezi kustawi, haviwezi kuwa vizuri, mambo yao hayawezi kuwa sawa sawa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ni nchi ambayo ndani yake imevamiwa na roho za mauti ziko nyingi.
Amen.
Halo, Bwana asifiwe.
Halo. Amen.
Na ndipo Yesu anawaambia tunavuka hiyo ng'ambo, tunaenda huko ng'ambo. Na baadaye walipokuwa wakivuka, Biblia inasema wakamkuta mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu msemeshe jirani yako kwamba wakamkuta mtu.
Wakamkuta mtu.
Wakiwa wao wako kwenye safari ya kuvuka, Wakamkuta mtu ambaye Biblia inamsema alikuwa ni hatari kwenye ile nchi. Biblia inasema walimkamata mara nyingi na kumfunga ili asilete madhara, lakini alikuwa anakata tule tupingu kama vile umeweka umefunga na tukamba tudogo dogo tunakatika papo, alafu anaendelea. Biblia inasema wakafika mahali wakamwacha kama alivyo. Kwa nini kama alivyo? Kwa sababu alikuwa na nguvu za ajabu. Sikiliza nikwambie, inawezekana kabisa kwamba ng'ambo yako hii uliyoko umekutana na mambo mengi mabaya na ni mengi yamekuumiza. Oh, inawezekana kabisa kwamba ng'ambo yako umezuiliwa na mtu mbele yako. Oh, inawezekana kabisa kwamba umejaribu ufanye hiki na hiki na hiki na hiki, hakijawezekana ng'ambo hii. Ngoja nikupe neno la matumaini kwamba tunapovuka ng'ambo ile ya mwaka mwingine tunaoanza, ni siku ya kumwambia Mungu leo kwamba mimi sitavuka na magonjwa, kwamba mimi sitavuka na shida, kwamba mimi sitavuka nina njaa, kwamba mimi sitavuka na hiki.
Amen. Amen. Jesus. Yes.
Mimi nataka kuvuka na wewe.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Unajua, walipomzungumza Mgerasi nikajiuliza, nikasema inakuwaje? Kama wasingekuwa na Yesu ingekuwaje? Maana wenyewe walishindwa, wenyewe walijaribu kumfunga, hata kumfunga, lakini hawakuweza, hawakuweza kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mgerasi alikuwa anatamba kwa kadiri aonavyo, anaweza kufanya chochote.
Ndio. Ndio.
Akiamua kuua mtoto wako na kumbonda, anabonda tu, huna namna ya kumfanya.
Alikuwa anaua. Ndio.
Unamfanya kwa namna gani?
Ndio.
Akiamua kuja shambani mwako, anaweza kufanya chochote anachoweza kufanya, anaweza kufanya vurugu yoyote anayoweza kufanya.
Amen.
Kumuuliza huwezi, nguvu za kupigana naye hauna.
Huwezi. Hata polisi walimshindwa.
Ndio. Halo.
Amen.
Pengine utanielewa, pengine utanielewa.
Amen.
Yesu anasema twende huko huko. Nampenda Yesu kwa sababu ni jemedari wa vita.
Hallelujah.
Na wao wakasikia lile neno la Yesu, lakini wengine walikuwa wanajua, bwana mkubwa, huku ndio tupeleka, kuna jamaa, kuna mbabe.
Amen. Yes.
Kwa lugha rahisi, mbabe yuko. Mimi sijui walimtanguliza au ilikuwaje, mimi sijui. Lakini walipofika, subiri kilichotokea. Lile jamaa limezoea likiona watu linaweza kuwakimbilia likawafanya linavyoweza kuwafanya.
Ndio.
Sikiliza kilichotokea. Kumbe wako na jemedari wa vita, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda.
Amen. Amen. Jesus.
Yeye asiogopa, yeye mwanaume wa wanaume.
Yes. Yeah.
Kumbe wako naye. Aisee, sikiliza nikwambie, alipomtazama Yesu, Yesu naye akamtazama, akasema hapa ndio ngoma, ndio mambo yameanza.
Amen.
Jamaa ikabidi ajisalimishe mwenyewe kukimbia, akaanza kusema, we Yesu mwana wa Mungu, una nini na mimi baba? Mbona hata siku zangu bado? Ninaomba basi usinitoe, ila tu unionyeshe nikaingie mle mwenye nguruwe. Ukiendelea na habari hizo, aisee, unaweza ukaziona vizuri. Nini nachotaka nikwambie? Nataka nikwambie kitu.
Ndio.
Inawezekana yako matatizo umeshindwa nayo mwaka huu. Ng'ambo hii uliyoko imekuwa ngumu kwako. Ng'ambo hii uliyoko, msemeshe jirani yako, imekuwa ngumu kwako.
Ndio.
Ng'ambo hii uliyoko imekuwa ngumu kwako, imekuwa ngumu kwako.
Imekuwa ngumu
Unajaribu kusoma hayaeleweki, wenzako wanafaulu.
imekuwa ngumu. Wanasoma
Ng'ambo hii imekuwa ngumu kwako. Unajaribu kufanya biashara, biashara haziendi.
haziendi,
Ng'ambo hii uliyoko, sikiliza nikwambie, saa ya kuvuka imefika.
imekuwa ngumu. Hallelujah.
Tunavuka mwaka, hatutavuka na shida tena, hatutavuka na matatizo tena.
Jesus. Ndio. Ndio.
Oh! Mwaka huu ulikuwa unatafuta kuolewa, uligoma, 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 ulitafuta kuoa, uligoma, uligoma, uligoma.
Wachumba wapatana. Ndio.
Usiku wa leo tuna kazi moja ya kumwambia Mungu kwamba sikiliza Mungu, mwaka tunaoingia tunataka harusi zifungwe nyingi kanisani, tunataka watoto wengi wabarikiwe, tunataka watoto wengi wafunguliwe.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Oh, hatutavuka peke yetu, tutavuka na Bwana Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatutavuka peke yetu, tutavuka na Simba wa kabila la Yuda.
Haleluya.
Hatutavuka peke yetu, tutavuka na Simba wa kabila la Yuda.
Haleluya.
Mwambie rafiki yako kwamba tutavuka na Simba wa kabila la Yuda.
Ndio.
Masaa machache.
Amen. Tunavuka naye.
Halo, halo, mtikise jirani yako, mwambie unaelewa.
Halo. Halo. Unaelewa?
Inawezekana umekata tamaa, inawezekana umekata tamaa, na mimi nakubaliana na wewe, mambo yaligoma, ni kweli yaligoma, lakini Bwana aliyekuacha uwe hai hatakuacha hata ufe.
Ndio.
Biblia inakataa, hatakuacha hata ufe, hatasimama.
Amen. Libasa.
Haijalishi walikuendea kwa waganga wa kienyeji, haijalishi. Mwaka tunaokwenda hatutarogeka tena, hatutarogeka tena, hatutarogeka tena, hatutarogeka tena, hatutarogeka tena.
Ndio. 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 Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukisoma kifungu alichosoma mtumishi wa Mungu Mwangosi, nacho kinajieleza. Nacho Yesu anawaambia njoo tuvuke ng'ambo, anawaambia wanafunzi wake. Alafu Yesu alivyo mjanja, amefundisha, amefundisha, wamemuona, amejifunua. Alafu akasema okay, njoo tuvuke ng'ambo. Wakaanza kuvuka ng'ambo. Walipofika baharini, kilichotokea, unajua vifungu vingine tunavisoma tu, ila kwenye halisi mko kwenye kamtumbwi katikati ya bahari. Fikiri ungekuwa wewe upo kwenye kamtumbwi, alafu upepo umeanza, wakaanza kukutana na upepo. Biblia inasema dhoruba kubwa, tena haisemi ndogo, anasema dhoruba kubwa. Jamaa wakashangaa, wameanza kuogelea, wanasema huku ndo kuvuka gani? Alafu Yesu alivyo wa ajabu, alikuwemo mule mule, yeye kaenda kule chini bwana, alafu kaenda kajilalia. Nampenda Yesu.
Amen.
Wakati hao wanalalamika, wanasema tunaangamia, mwenyewe usingizi umekolea.
Yeye amelala.
Inawezekana kabisa unapita kwenye dhoruba. Mimi sijui dhoruba yako ni nini, ng'ambo ulionayo sijui dhoruba yako ni nini. Na mimi nina dhoruba za kwangu, na wewe una dhoruba za kwako.
Amen.
Na bahati mbaya unaweza ukaniambia mimi, kumbe na mimi ndio niko kwenye dhoruba ya kwangu, na mimi nang'ang'ana na yangu.
Amen. Amen.
Inawezekana mimi sijui dhoruba yako ni nini, mimi sijui dhoruba yako ni nini, mimi sijui unatatizwa na nini, mimi sijui shida yako ni nini, mimi sijui, wewe unajua dhoruba yako. Aise, amekuwa magumu, utakuwa unalala na njaa, na yeye yuko pembeni hapo hapo, yeye yuko pembeni hapo hapo.
Amen. Amen.
Ngoja nikwambie, natamani kusema kwamba ng'ambo tunayoiendea, ng'ambo tunayotaka kuvuka ni ng'ambo ambayo tunataka tupate mafanikio, ni ng'ambo ambayo tunapata Bwana atutetee, Bwana asimame nasi, kwa sababu ukimwita yeye anasikia.
Amen. Amen. Hallelujah. Ndio. Ndio.
Mshike jirani yako, naomba mshike jirani yako kwa upole, kwa upole, hata kama hapendi. Wengine hawapendi kushikwa shikwa. Mshike tu mkono, mwambie hata kama haupendi. Mwambie namtukuza Mungu kwa sababu amekuacha pamoja na yote uliyopita. Mwambie namtukuza Mungu. Hivi piga hesabu, kama wote wangekufa huku ningemhubiria nani? Ningefanya vipi peke yangu?
Amen. Ndio.
Natamani umwambie huyo ndugu yako ni wa maana, kwamba wewe ni wa maana, kwamba wewe ni wa maana.
Pigie kelele.
Sikiliza, nataka niseme na ninyi. Hebu mshike jirani yako, mshike jirani yako, hata kama hujazoea. Nini ninachotaka nikwambie? Nataka nikwambie hivi.